Assalamu alaikum ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu ya Mwamdudetv. Leo tumekuja kumtembelea shekhe wetu wa vijiji vyetu vya Bwiti na Tewe, Shekhe Ayubu. Lengo la kuja kumtembelea ni swala zima la kutaka kujua historia yake ya kielimu, kasoma wapi, kwa shekhe yupi. Basi kutaka kuyajua haya, ungana nami mtangazaji wako Muharram Vakulo mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, leo tumekuja kutembelea kwa muda huu. Lengo la kuja kutembelea ni kutaka kujua mawili matatu kuhusiana na historia yako ya elimu yako. Umesoma wapi, kwa shekhe yupi, mpaka kufikia leo hii kuongoza vijiji hivi. Kwa hiyo tunaomba kimuktasari utueleze umesoma wapi, kwa shekhe nani, mpaka kufikia hapa inshallah.
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama kwa hakika juu ya swala hilo, mimi kwa jina ninaitwa Ayubu Ramadhani Majaliwa. Historia yangu mimi kwa ufupi, nilitoka katika kijiji hiki cha Bwiti nikaenda katika mji wa Tanga. Nilipofika pale Tanga, basi moja kwa moja bila ukakasi wa aina yoyote, basi niliingia katika chuo cha Madrasati Shamsia ambacho ni cha Sheikh Muhammad bin Ayub. Basi mwaka ule nilioingia pale ilikuwa ni mwaka yani 73 ndio niliingia pale siku ya Jumatano, maana hata hiyo siku pia naikumbuka. Basi tukaonana pale na mudir ambaye ni Sheikh mwenyewe Muhammad Ayub. Basi akanipokea pale. Aliponipokea pale siku ile, kwa bahati nzuri, basi nikaanza kusoma pale katika mwaka ule wa 73. Basi niliendelea na masomo yangu pale kwa miaka kadhaa mpaka 88. 88 mimi nikakamilisha masomo yangu pale Madrasa Shamsia, na ikabidi kwa heshima na taadhima basi mimi niweze kupata ruhusa ya kutoka pale ambayo inatoka kwa Sheikh mwenyewe Muhammad bin Ayubu ya kurudi hapa kijijini Bwiti kwa kipindi hicho ambacho nimesomea pale.
Kipindi hicho ambacho ulihitimu masomo yako, tunajua kwamba ukishahitimu unatakikana uende sehemu ili nayo ukazidi kuendesha gurudumu la elimu. Je, kuja huku katika vijiji vyetu vya Tewe na Bwiti, ulitolewa pale madrasa na shekhe wako kwamba nenda kwenu, naamini huku ni kwenu kwamba nenda kwenu ukafundishe, au mwenyewe tu baada ya kumaliza ukaona hapana, kwetu kuna uhitaji wa mtendaji mwalimu, kwa ngoja niende kwetu nikafundishe, au uliteuliwa na chuo?
Kwa heshima na taadhima, kwa hatua za kwanza nilipopata ruhusa ya kuja katika mji huu wa Bwiti, basi nilikaa na wazee wangu wa eneo hili, hatimaye wakaona kwamba ni vizuri kwamba mimi pamoja na kuwa nimeruhusiwa kule kuja katika kijiji chetu na kuanza kufundisha katika kijiji hiki, lakini wazee wangu wakaona ni vizuri waende wakaombe ruhusa moja kwa moja, iwe chuo kinatambua yani kuwepo kwangu, pamoja na kuwa wanatambua, lakini vile vile niwe mwalimu ambaye vile vile ninasimamiwa na makao makuu. Basi walitoka wazee wasiopungua kama 20, unaona, tukaweza kufika pale Shamsia kwa kipindi hicho cha miaka hiyo hiyo ya 88. Kwa hivyo kwa heshima na taadhima ikabidi sasa mimi nikaletwa sasa huku kwa uhakika zaidi kwamba mimi kawa sasa ninakuwa ni mwalimu wa tawi la Shamsia tangu mwaka huo mpaka hivi leo unavyoniambia.
Na je, huo mwaka ulioletwa unaukumbuka?
Ule mwaka ninaukumbuka ni mwaka na 88.
Okay. Na je, ulipofika katika vijiji hivi vya Tewe na Bwiti, waumini walikupokeaje wa vijiji hivi?
Kwa ukweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walinipokea kwa vizuri, kwa bahashasha, kwa nderemo. Nilipokewa vizuri, wakina baba, wakina mama na vijana, nikaweza kuwepo hapa Tewe, hatimaye nikawa pale kijiji cha Bwiti vile vile, ambazo madrasa mpaka sasa alhamdulillah zinaendelea vizuri.
Naamini kutokea mwaka huo, mwaka gani? 80?
Ilikuwa ni 88.
Katika mwaka huo mpaka sasa hivi nategemea kwamba kwa kazi ulioifanya itakuwa una watu wengi sana. Unaweza kutuambia mpaka sasa hivi umetoa wanafunzi wangapi au mashehe wangapi mpaka mwaka huu 2022?
Ama kwa ukweli naweza kusema kwamba ambao wanafunzi wameelimika kwa kupitia mimi ni wengi sana, lakini kwa bahati kuna baadhi ambao wamekwenda katika maeneo mengine na kufungua madrasa zao, na wengine wameingia katika ulimwengu wa dunia, lakini wana masomo yao vizuri. Wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Mombasa, wengine wako Zanzibar, wengine wako Tanga mjini, ili mradi, na wengine wako humu humu ambao wanaendelea na shughuli za kimaisha, ili mradi na wanafunzi wengi tu.
Okay. Sawa. Naamini kwamba sehemu ulizo, yani vijiji vyetu hivi, naamini kutakuwa kuna waumini wa madhhabu mengine. Kuna maanswari, kuna mashia, kuna ahlul kitabi, kuna madhehebu mengi sana. Je, wewe kama mwalimu mkubwa wa zamani katika vijiji hivi, unajamiliana nao vipi wenzako katika majambo, katika kushirikiana?
Ama kwa ukweli kuhusu mahusiano mazuri na madhahibu nyingine kama vile Answari, unaona kama vile yani tuna madarisi huku za aina mbalimbali kama vile Answari, kuna hizi jumuiya hizi za Tablighi na kuna jumuiya hizi za nani hii taasisi ya Zaharau, kuna za Maawa katika eneo letu hili. Kwa ukweli na mahusiano nao mazuri tu. Na mimi kwa bahati nzuri, labda niongeze kitu kimoja, katika kijiji chetu vile vile katika upande wa taasisi ya BAKWATA nimekuwa katika hii kata ya Bwiti, mimi ndio shekhe wa kata. Kwa hivyo na mahusiano mazuri sana na taasisi mbalimbali. Na ama kwa upande mwingine ambao ni kwenye madhehebu mengine kama vile ya kimisheni, kwa kweli vile vile na mahusiano mazuri mpaka wengine wao nadhani wamesilimu kwa kinywa changu, nimekuwa nao na mpaka sasa wako msikitini, na nashukuru kwa hilo, niko vizuri.
Mashallah. Na mpaka sasa hivi umeshawahi kusilimisha watu wangapi katika eneo lako?
Kwa ukweli sina idadi kamili, lakini naweza kusema ni zaidi ya 20, kwa sababu wengine ni familia familia na wasilimisha. Kwa kweli hiyo kazi imefanyika vizuri tu kwenye kijiji hiki, hata vijiji jirani nimelifanya hilo jambo.
Mashallah, mashallah. Naam, naamini shekhe, kila jukumu lina changamoto. Baba ana changamoto nyumbani, mama naye ana changamoto zake. Katika jukumu ambalo unalo la ushehe wa kata au kiongozi katika vijiji vyetu hivi, kuna changamoto gani ambazo unazipitia katika jambo hili la kidini?
Ama kwa ukweli changamoto zilizopo naweza kusema ni changamoto za kawaida, kwamba unawahimiza watu katika mambo ya kidini, Unakuta mwitikio wao wanakuwa ni mdogo, lakini kwenye mambo mengine ya kijamii ya kawaida, kwenye hadhara za kimaulidi unakuwa una watu wengi, mihadhara mingi, lakini changamoto uitikio kwenye mambo mengine kama vile uhudhuriaji wa misikitini unakuwa kidogo mchache. Kwa hivyo changamoto ndogo ndogo kama hizo zipo, lakini hazitudhuru. Kwa hivyo tunaendelea kuwahimiza.
Okay, na je, unatoa rai gani kwa waumini ambao wanakuzunguka, yani ukiwa kama kiongozi wao, yani waumini wa vijiji vyetu, una lipi la kuwaambia katika swala zima la kuwaongoza au katika swala zima la dini yetu?
Kwa heshima na taadhima, mimi nawaambia watu wa kata hii ya kwangu kwamba mahali popote walipo, kwa sababu mimi kwa upande wa BAKWATA kama hivyo nilivyosema kwamba ni kiongozi wao wa taasisi zote, na pili kwa upande wa taasisi yangu ambao ni ya Kishamsia vile vile ni kiongozi wao. Kwa hivyo ninawashauri kwamba tuweze kushikamana kwa vizuri na kuongozana kwa vizuri na kushauriana kwa uzuri kwa kila jambo ambalo linahitaji kushauriana.
Inshallah, mashallah. Sheikh, Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuendelea kuendesha gurudumu hili la dini. Naam, mpaka hapa mimi sina tena cha kukuuliza, nitakurudia tena kwa mara nyingine kuja kujua zaidi ambayo yanaendelea katika vijiji vyako. Naam, tulikuwa naye Shekhe wa kata, Shekhe Ayubu, ambaye ndio shekhe anayeongoza vijiji vyetu vya Tewe, Bwiti na vinginevyo. Kwa hiyo mwendelezo wa kipindi hiki, kuwa nasi Mwamdudetv. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.